Maana mitaa vile vile inatuagiza Isike, inatuambia mara moja, inawezekana vipi?
Ndio maana
Si ndio? Jezi zizinduliwe leo, kesho kuna feki mule Isike mule mule ndani.
Hivi inawezekanaje?
Kwa sababu gani? Isike unatakiwa Isike utambue, Isike kuna jambo unatakiwa ulitambue ili
Moja.
Isike matilio ya nguo yaandaliwi siku moja, si ndio? Kwa hiyo wapo watu wanaiona ujue ile design ujue wanaiona, kumbe design ndio hii baridi. Unajua Mwenyezi Mungu kuna watu kawajalia hii, Akiangalia tu basi kamaliza, ishaka hapa, Yaani macho yake unaweza kusema akapiga picha, Si unaelewa?
Yes. Maisha hiyo. Sure, wapo. Wengi.
Si ndio? Sasa kile kitu manake kinaandaliwa kwa muda mrefu, umeona, kinaandaliwa kwa njia zote, ndio maana ikitoka leo kesho ipo. Sasa wanataka kuniambia huyu adui wa mbali eh? Sio Kwa hiyo tunakubali kwa sababu Isike kama ijaja Insta kupoa taarifa za mnyama FB, sijui Twitter, si ndio?
Adui nyumbani kabisa.
Sijui YouTube, si ndio? Tujiulize, miaka ya nyuma taarifa za mnyama tulikuwa tunazipata wapi?
Kwa viongozi mnakutana nao wanatumia RTD zamani Tanzania, si ndio zile Radio Free, mnakutana viwanjani kwenye mikutano mikuu ile ya klabu.
Na viwanjani. Sawa. Mimi nimekusikia Mona kupitia redio fulani, si ndio? Mara moja acha manyangunyangu moja mbili tatu, unatakiwa ununue original, kumbe hapo hapo kwenye redio hauna, si ndio? Ah, sawa, mimi naibeba sauti, tunaenda kukutana kwenye tukio letu, si ndio? Natakiwa nikuangalie, jana aliongea hivi, leo ipoje? Ule mzigo hauna, inakuwaje Isike?
Hiyo mbaya.
Kwa hiyo Isike, kuna baadhi ya mambo hawa viongozi tusiwatetee, si ndio? Hawa viongozi wana ukubwa sana, kwa sababu leo hii unavyomzungumzia Mangungu dunia inamjua Umeona eh?
kabisa mno.
Mangungu anapokuwa uwanjani dunia inajua Mangungu kaenda kuicheki Simba yake. Sijui Isike, unanielewa?
Kuelewa uzuri.
Unanielewa?
Uzuri.
Kwa hiyo promotion ya jezi ilitakiwa ianze kwa viongozi.
Promotion ya jezi Jayrutty wateja wake wa kwanza ni viongozi.
Ya jezi, Kwa sababu wao ndo wametuletea sisi Jayrutty. Wao ndo wanajua ubora wa Jayrutty. Kwa nini sasa hawataki kutuonesha kama Jayrutty ni bora? Sisi ndo tuende tukaonyeshe Jayrutty ni bora.
Kwa hiyo kwenye peji huku kwenye peji mposti posti, tatizo la huku.
Tukifika kwenye peji tuanze na viongozi huku, si ndio? Leo hii Magoli akisema mara moja nunua jezi ya Simba original, namuelewa kwa sababu kwenye matukio yote muhimu Magoli anakula uzi wa Simba.
Kaokotesha jana.
Tena anakulia ule wa nyumbani kabisa, mwekundu kabisa,
Ule mwekundu hata kama ugenini anaishi humo humo.
Sasa yule akikwambia, kwa sababu wapo watu wanaomfuata Magoli, yaani wapo watu hawalali kwa Magoli, yaani yupo mtu role model wake Magoli, ile chepe ya Magoli unakuta mtu anaulizia mara moja anaipata wapi ile chepe kama ya Magoli? Ai, inampendeza kweli mwanangu, mimi namkubali kweli yule mwamba. Sijui unanielewa? Unanielewa?
Bwana mtazamaji wa Power Media, Miraji Kaiji katoa maelezo kwa mitaa. Mitaa ilikuwa inauliza kwamba kwa nini mzabuni amekuwa hapati nafasi ya kutosha, mzabuni wa jezi kwenye klabu ya Simba. Namzungumza Jayrutty ambaye mkubwa mwenyewe wa kazi ni Joseph Rwegasira. Sasa jibu ni kwamba tangia kwenye eneo la kwanza la kupewa mkataba pale tu inaonekana viongozi baadhi wa klabu ya Simba wamekuwa wakiwa hawampi nafasi Jayrutty. Wajibu ni wa kwenu sasa. Kwenye ujumbe mfupi maneno hapo, sema kila ambacho umekisikia hapa. Mimi ni Isike, huyu ni Miraji mara moja.